Wewe msomaji, nitakapokuambia anza kusoma, nyewe wasomaji mshuke na mambo hayo. Faida za kumtumikia nani? Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu faida za kumtumikia Mungu? Faida. Unapomtumikia Mungu kuna faida gani? Sasa tusome ule mstari wa 25. Tuko pamoja? Mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema faida za kumtumikia Mungu, kitu muhimu hapa, Bwana Yesu atusaidie. Katika maisha yako ya kiroho lazima ujue jinsi ya kumtumikia Mungu na faida za kumtumikia Mungu, na Mungu ametuita ili tumtumikie. Nimesema lazima ujue jinsi ya kumtumikia Mungu na faida za kumtumikia Mungu, na Mungu ametuita tumtumikie. Wangapi wanamtumikia Mungu? Halo? Jinsi ya kumtumikia Mungu. Si unajua? Kuna wengine hawajui jinsi ya kumtumikia Mungu. Sasa ndio tunafundishana tuangalie jinsi gani. Kuna faida nyingi, lakini mimi hapa nitataja 12 tu. Faida ya kwanza, nafikiri niliwahi kufundisha hili somo mwaka jana kama sikusahau mwaka juzi. Nilisema Mungu atakibarikia chakula chako. Wangapi wanakula? Chakula chako bila kubarikiwa na Mungu hautakila. Kutoka 23 mstari wa 25 a. Nisomee uliyefika msomaji wetu.
Nitasoma: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako.
Atakubarikia chakula chako. Hiyo ni namba moja. Unapomtumikia Mungu lazima abariki chakula chako. Alafu ukimtumikia Mungu atakulinda. Wangapi wanalindwa na Mungu? Au unalindwa na askari? Amen. Mimi huwa nawaambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ukawa na walinzi nyumbani pia kama una nafasi, lakini usiwategemee sana. Kitu cha kwanza ni ulinzi wa Mungu. Niwaambie au niache? Niwaambie, kabla hujaweka Masai, hujaweka mwenye bunduki, sijui mlinzi wa namna gani, kitu cha kwanza ikumbuke sadaka ya ulinzi. Watu wanatoa sadaka za zaka, wanatoa sadaka za malimbuko, lakini hawajui sadaka ya ulinzi. Ni wachache sana. Nikiwauliza wangapi hapa mnatoaga sadaka ya ulinzi? Nyosha mkono. Huyo uko mmoja. Wengine mnakula. Au walinzi wako wenye bunduki si kitu kama Mungu hajakulinda. Sisi tunaelewana wapendwa, tusizubae, itikia. Kama Mungu hajakulinda hata uweke mizinga ni kazi bure. Mungu mwenyewe amesema hivi, Bwana asipoilinda nini mji, yeye anayeulinda akesha bure. Wale walinzi wako watakesha bure, wale maaskari wako watakesha bure. Yakiingia majambazi au watu waharibifu, wao wanakimbia. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, mimi ninalinda nyumba ya mtu nami nimeokoka, wakija watu na bunduki na mimi nina rungu na mwamvuli, nifanyeje? Nikamwambia kimbia, mali hiyo sio ya kwako, una uchungu nayo. Kama ungekuwa kama yule hivi, ni kwa nini tunaweka walinzi? Amen.
Ni kwa nini tunaweka walinzi? Tusilinde sisi. Tunaogopa na sisi. Na niliwahi kusikia mtu ana nyumba yake sasa, tunapeana zamu mke na mume tu tunalinda. Subutu. Unaweka walinzi kwa sababu na wewe roho yako inaogopa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale akaniuliza nifanye, kimbia. Utakuwa kichaa. Yamekuja majambazi na bunduki na wewe unatumishane na turungu, eti unazuia mali ya tajiri yako isiibiwe. Iache, hujachangia hapo hata 100 pale. Kimbia. Nyulaka. Labda hujasoma. Amen. Hata Masai wewe una anayekulinda, hata askari kama umemweka KK nini mnaita security. Wewe zinalia zenyewe alafu anakuambia hamwezi kuiba mali ya tajiri. Anasema kesho, analiacha limwamvuli, anaacha mani huyo. Na ndio maana Mungu anasema asipoulinda mji, wewe unailinda unakesha bure. Kipaumbele cha kwanza, mambo yote hata kama sio ya utoaji, tumpe Mungu. Tumtangulize Mungu. Mungu atajwe zaidi ya kitu chochote katika hii dunia na popote pale. Atajwe Mungu, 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 Mungu. Nikikuuliza swali, umemtaja Mungu leo mara ngapi? Inawezekana umetaja mshahara wako, inawezekana umetaja miradi yako, inawezekana umetaja watoto wako walioko shuleni, biashara yako, hata hapo ulipo inawezekana hujamtaja Mungu. Na kusii mtu wa Mungu uliyeokoka, mtaje Mungu kuliko kitu chochote. Mwingine akijikwaa, mama yangu, mwambie he Mungu wangu. Yesu alikuwa na watu anaona kwa macho hapo, wamsaidia, akasema Mungu wangu, mbona unaniacha? Akusema mama, mbona sikuoni? Petro, mbona sikuoni? Yuda, mbona sikuoni? Wewe Mathayo, mbona sikuoni? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Alijua mwenye msaada sio wajomba au shangazi, sio majirani. Alijua mwenye msaada wa kumwepusha na hiyo mauti na ule msalaba ni Mungu wake. Yuko msalabani, amechomwa mikuki, amepigwa misumari, akatazama msaada aoni, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama unakumbuka alipofika mahali akusema roho yangu naiweka mikononi mwa mama yangu, roho yangu naiweka kwako, akijua mwenye kumfufua ni Mungu, sio jamii, sio. Leo watu wanataja majumba, watu wanataja farasi, watu wanataja maduka yao, watu wanataja wake zao, watu wanataja waume zao. Hawamtaji Mungu huyu huyu tunayemwabudu katika roho na kweli. Ni Mungu pekee anayetupa ulinzi. Jifanye ujikinge, eti wengine wanajidanganya, nimeweka shoti za umeme huko hawawezi kupita. Nani alikwambia? Wewe kama hujaweka wao uwezo unazijua jinsi ya kujitegua. Kwani hawajui? Wanaenda huko lazima limita, alafu yale mawaya yanakuwa kama mtu anashika samaki tu. Wanajua mpaka Mungu ahusike awapige upofu. Haleluya. Unakumbuka kwa Rutu? Wangapi wanakumbuka ulinzi ambao ulikuwa kwa Rutu kule? Rutu aliogopa baada ya watu kumsonga wa mji, wanataka kuingia kwa watoto wake. Rutu anasema msiwaingilie hao malaika, nina mabinti zangu hapa, niwape hao. Unasikia malaika waliomwambia, tulia wewe umuone Mungu, hawa watu lazima wapigwe upofu na Mungu wetu. Haleluya. Walipopigwa upofu wanaingia kwenye mlango, wanapapasa mlango hauoni. Nilivyokuambia Jumatano, mambo yote haya tunafanya kwa sababu ya jeuri ya mambo yetu, lakini ukishamjua Mungu kwa upana, kwa kimo, kabla hujafanya jambo lolote, mtangulize Mungu. Mtangulize Mungu. Unaweza kusema mimi naenda kwenye biashara zangu, nina akili. Akili unayo, hakuna aliyekukatalia, lakini Mungu ana akili kuliko wewe. Naenda mimi kwenye usafiri wangu, yuko Mungu, mtangulize Mungu. Unaweza ukawa umekaa dukani kwako ukaona macho hayaoni.
Wekeni ulinzi wa Mungu, sio ulinzi wa watu. Anayekuchunga wewe sio jirani yako, sio mchungaji wako. Mchungaji niko mchungaji kukupa neno, kukuelekeza. Anayekuchunga mchungaji wako ni Mungu. Daudi alisemaje? Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Mungu akikuchunga sasa watu yani naona hapa kuna mtu mwingine alikuwa ni mlinzi hapa tu Nyakato hapa. Analinda. Alikuwa amemuua Shemas wa makanisa yetu haya. Masai analinda. Majamaa yakaingia, si unayajua? Huwa ya ulinzi. Wangapi wanatoka Bukoba? Bukoba zamani, sisi tuliozaliwa zamani, Bukoba wawezi walikuwa wakitaka kuja kuiba, wanakuandikia barua. Tarehe fulani tutakuja nyumbani kwako kuiba, utuandalie 1 2 3. Na kweli tarehe hiyo wanakuja. Bwana Yesu atusaidie. Wanakuja kabisa, wamekuandikia tarehe. Sasa watu walichokuwa nakifanya kule, akishaandikiwa barua mtu anaalika watu wengine kuwasubiri wezi hao. Wao walikuwa wanaingia na Fatuma. Haleluya. Alichokifanya hilo, wamekuja wale majambazi hapo Nyakato hapo, wamekuja majambazi. Aita anajifanya na yeye anajua umasai wako pasipo Yesu haufai. Anajifanya hamwezi kuiba hapa. Hey, uliza walichomfanya. Haya mafundisho tunawafundisha, Mungu akileta fundisho kama hili, ujue lina sababu zake. Ujue kuna mambo yake. Alifanywaje? Si mnamfahamu? Wangapi wanamfahamu yule baba aliyechinjwa? Au nikwambie umesahau? Alikuwa ni Shemas kwa Rubigisa pale. Yule Masai alikuwa amemuua Vero. Wala sio vya kuficha. Tulikwenda pale shingo huko. Amewazuia watu wasiibe. Jamani, hata watoto hapa tuna watoto, baba yao aliuawa. Si mnamkumbuka? Alikuwa mshirika wetu hapa. Wangapi wanamfahamu? Si mnamkumbuka? Kumbe wengine hamjui. Tulikuwa naye, watoto wake tunao hapa. Walimzuia kwamba toka, sio mali yako hii. Yeye akang'ang'ana marugagashi. Hayakumwacha. Alimuua. Sisi tunawapa maarifa, tunapewa na Mungu mambo ya kuambia. Usitangulize sana walinzi kuliko Mungu. Na inawezekana, Bwana Yesu asifiwe. Au walinzi, mnasikia wapendwa? Inawezekana una walinzi nyumbani au walinzi unawalipa zaka za Mungu. Zaka utoi, unawalipa walinzi. Kitakupata nini? Rose Angels. Nenda kichwani. Tuko hivyo. Maragira hapo unaweza ukatuchenga. Ukalipa walinzi, Mungu anawajua unawalipa shilingi ngapi. Lakini wakikwambia toa shukurani huwezi kutoa, lakini walinzi unawapa shukurani kila mwisho wa mwezi. Mungu amenyamaza. Alafu Mungu haendi kama sisi. Mungu yani anaendaka taratibu tu. Kwani niwaulize, kwenye uumbaji Mungu alitumia siku ngapi? Saba alipumzika. Yeah. Siku ngapi? Hakuwa na uwezo wa kuumba sekunde. Hakuwa na uwezo huo. Akasema vitu vyote na viumba. Alikwenda kwa utaratibu, na leo anasema Mungu wetu ni wa utaratibu. Aliumba kila kitu kwa utaratibu, iwe anga. Akatenga giza na ndio maana watu wanapotea. Ikawa siku, hakuna Mungu siku ameumba akasema hii ni siku chafu. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku njema. Na Jumapili ni njema kwa sababu sisi majumapili yetu, majumamosi haya ni mipangilio ya wanadamu. Mungu anachotaka fanya kazi siku sita, ya saba pumzika. Iwe Ijumaa, iwe Jumaa ngapi, pumzika. Mimi huwezi kunihukumu kwamba kwa nini wewe Ijumaa hujapumzika. Kila mmoja na adhibitike kwa siku yake yeye mwenyewe. Hebu soma Zaburi 121 mstari wa 8. Mungu atakulinda. Soma hapo. Anasemaje?
Nitasoma, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
tangu sasa na hata milele.
tangu sasa hata milele. Wamesema nani atakulinda? Polisi.
Uingiapo na utokapo, Bwana ndiye anakulinda. Ukienda shambani, Bwana anakulinda. Ukienda kazini, anayekulinda ni Bwana, sio maisha yako. Ukipanda ice, Bwana ndiye anakulinda. Ukilala usingizi, Bwana ndiye anayekulinda. Ukipanda usafiri wa aina yote, Bwana ndiye anayekulinda. Kuna watu walipandaga gari inaenda mnadani Bungurwa, wakaagana vizuri, ikaenda. Ilipopita daraja lile, wangapi wanakwendaga huko Bungurwa huko? Kuna daraja moja la Shikano, kama hujafika wapi? Kanyerere. Ile gari ikapinduka, wakafahamu watu. Alikuwepo kijana alikuwa anauzaga mifuko hii nylon ya kufunika matofali, akapona, lakini alivunjika mguu. Mpaka sasa hivi tu anatembeaga hivyo. Alikuja, alikuwa anapanga kwa Mama Joy pale Mitianye, alikuja akasema, mchungaji, kumbe ajali ikitokea, nilisikia mzinga, utafikiri umepigwa mzinga. Kuja kuangalia watu wanagaragara. Majamaa yanatoka kijijini huko, hayaangalii kitu chochote, mikoba. Waishajua wao watu wanakwenda mnadani. Mikoba hawaangalii nguo umu, wanasachi. Wamama wanasachiwa, hela zinaenda. Akasema ndipo nimejua Mungu yupo. Watu tunaona damu, watu wamekufa, mimi nimebaki. Lakini mpaka leo hajaenda kanisani. Mungu akimnusuru mtu na jambo, anasahau. Atakulinda uingiapo utokapo. Bwana atakulinda. Hiyo ndio faida ya kumtumikia. Faida nyingine, utakuwa rafiki wa Mungu. Sema, nitakuwa rafiki wa Mungu. Kitabu ni Mwanzo 18:17, rafiki wa Mungu. Hata mimi ni rafiki wa Mungu, hata wewe unajua kwamba wewe ni rafiki wa Mungu. Nani asiye rafiki wa Mungu? Kwa sababu kila kitu tunamuomba Mungu. Soma hapo.
Nitasoma. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Endelee.
Yeah.
Mstari wa 18, akiwa Ibrahimu
No. Utakuwa rafiki wa Mungu. Soma Yohana 15:14. Nilichanganya hapa. Ile ya chini ndio kaisoma badala ya juu. Utakuwa rafiki wa Mungu. Yohana 15:14.
15:14 Biblia inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Basi nyinyi mmekuwa
rafiki zangu.
Ili muwe rafiki muyatende yale anayoamuru, ndio nakuwa rafiki wa Mungu. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niamuruyo. Mungu akikwambia ingia kwenye ibada ukatii, ni rafiki yake. Wangapi wana marafiki hapa? Wangapi wana marafiki hapa? Kila mmoja ana rafiki. Leo rafiki yako asubuhi umemwambia nini? Wewe mwenyewe si unajua. Na inawezekana hujampigia hata simu ingawa ni rafiki yako. Eti wangapi leo wameongea na marafiki zao? Huyo rafiki ameokoka au hajaokoka? Wangapi wana marafiki wameokoka? Wangapi wana marafiki wapagani? Nyie jifanyeni watakatifu tu. Hey. Mimi na marafiki hawajaokoka wengi tu mapagani. Ninayo marafiki yangu tu. Ngoja niulize tena, wangapi wana marafiki wapagani? Usijifanye hapa hakuna mtu asiye na rafiki mpagani. Eti yupo nani ana rafiki mpagani? Nyosha mkono. Hey, subutu. Hao mnaotembea nao huko wengi ni wapagani. Unafanya biashara na mpagani, lakini haikuzuii hiyo. Maana Biblia inasemaje kuhusu hao? Kwamba mtu siwaambii Mjitenge nao hawa watu, ila msishiriki mambo. Maana kama ingekuwa hivyo ingetulazimu tutoke duniani. Mkaa wanauza wapagani. Hicho kitambaa ulichovaa umenunua kwa mpagani. Hiyo saa umenunua kwa mpagani. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hapa machinjioni hakuna mtu aliyeokoka mwenye duka la saa. Hebu nitajie wangapi wanafahamu wenye bucha waliookoka hapa machinjioni, wana bucha za nyama? Wako wangapi hapa? Unajua sababu? Sio kwamba hawana hela, wamejifanya wabaili kukwepa. Mimi nikiwa na duka la nyama watakuwa wanakuja hapa watumishi wa Mungu wanaomba. Kumbe umejichelewesha. Maragi. Hebu nikuulize tena. Nitajie waoka mikate hapa ambao wameokoka. Niliwaambia juzi, hii kujifanya umeokoka lakini kuna mambo mengine unatakiwa usaidiwe, hacha. Kuna mambo mengine au nao wadharau wanaweza kukusaidia wewe, wana taaluma hizo. Sasa nyie mnashindwa kupika mikate kwa sababu hamtaki, mtakaa katika hali hiyo hiyo. Siku moja, wangapi wanamfahamu mchungaji mmoja anaitwa Mbitingui? Mbitingui, wangapi wanamfahamu? Mimi namfahamu, alikuwa rafiki yangu, hata usiponyosha mimi namfahamu. Alikuwa anaitwa, tulikuwa tunamuita kwa jina la Kiingereza Short Hyena, yani fisi fupi. Alikuwa anajua kupika keki, anajua kupika mandazi. Alikuwa Sogesika hapo Mbitingui. Alikuwa ni mchungaji wetu. Anapika, alikuwa anajua kupika wali, alikuwa anajua kupika pilao. Lakini watu hakuna aliyemfuata. Mimi siku moja alitufundishaga ngaya pale jinsi ya kupika mandazi. Mimi nilivyojua, niseme nisiseme, nilivyojua kwamba mfuatiliaji nyinyi mmeshakuwa sijui nini. Tulimleta mama nani hapa? Huyo jirani yako huyo wa chini, Mama Rwambazi, amefundisha hapa, akafundisha, akafundisha, akafundisha. Nani alimfuata? Nani alimfuata? Hivi si yuko jirani yako hapa? Amenunua na gari ndogo sasa. Kwa sababu usijikidai. Hata mimi hapa akija mtu tu anasema mambo ya ujasiriamali, nitaenda nijifunze. Kwa sababu mimi sijui sabuni inatengenezwaje. Akija sema jamani natengeneza sabuni, ukajifunze pale. Uyawezi wewe peke yako. Uyawezi. Wapo walioyasomea hayo. Sasa wewe Mungu anakusaidia. Mungu huyo unayemtumikia anakupa ulinzi, lakini kuna mambo mengine uyafanyi. Bwana Yesu atusaidie. Utaki urafiki na Mungu. Ukifanya urafiki na Mungu atakuletea watu watakusaidia. Nauliza tena, wangapi wanafanya biashara na wapagani? Nyosha mkono. Umekosea, toka leo acha. Nitakupa andiko hapo. Sema usifanye biashara utavunjikiwa jahazi. Yeah. Nimekulima. Unafanya biashara na mpagani, atakumaliza. Wangapi tunyoshe mikono? We nyosha tu, si ulikuwa hujui? Nyosha mkono. Mnyoshe mikono wale. Nitakuja tukae faraga hapa niwape maandiko kufanya biashara na mpagani. Utavunjikiwa nini? Jahazi. Na ndio maana pale msalabani wakati Yesu anabeba, mtanisaidia vijana, wakati Yesu anabeba msalaba, kuna mtu mpagani alisogea kubeba msalaba pale? Nani nitajie mmoja aliye kwenda pale kubeba msalaba wa Yesu? Haya, wale watu Yesu aliowachapa vikoto kwenye hekalu, akakuta wanafanya nini? Biashara kwenye nyumba ya Mungu. Alikuwepo mpagani? Nina maandiko 727 kuhusu hasara za kufanya biashara na mpagani. Uitungo break yangu.
Wewe unaiombea biashara yako na wewe na yeye analeta matunguli yake. Atasema Mungu anabariki wapi? Wewe unafanya kazi na mtu asiye biashara asiyeokoka, atamuomba Mungu? Ataleta Mungu wake na yeye ana Mungu wake. Na ndiyo maana nataka niwaambie biashara zenu hazifanikiwi kwa sababu mnazichanganya. Huyo mtu atakwenda afanye aibe magendo huko, alafu nawe uko hapo kwa sababu hujui andiko, unajikomiti. Mimi nafanya yule mama ni mtaka. Hakuna mtu ambaye hajamkiri Yesu akawa mtakatifu, haipo. Na yeye ana miungu zake. Usikie usisikie, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Hata unapoangalia watu waliokwenda tabernakulo, hakuna mpagani aliyeruhusiwa kwenda patakatifu pa watakatifu. Hiyo uende unaifikiria unapoenda nyumbani. Uende unaifikiria, kwa sababu watu wasomi maandiko, watu waelewe kwa nini Mungu saa nyingine anatuacha. Unafanya biashara zako haziendi, kumbe unahisa na wapagani. Ukiona unafanikiwa, ulishaungamanishwa kwenye mitambiko. Unafikiri Mungu wako ndiye anayefanya kazi, kumbe ni yeye ndiye anayekwenda kule anapata tu. Na ndio maana akuulizi kwamba ungekuwa unafanya naye biashara aiende, asema Bwana unaniharibia biashara yangu wewe. Lakini kwa sababu anaona mmepatana. Biblia Amos 3:8 anasema, 8:3 anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasiponyimana au wasipopatana. Wasipo? Tusomeepo Bwana. Tusomeepo Bwana, tusomeepo hiyo. Nafikiri ni Amos 3:7-8 hivyo. Soma utakapo nani tanani hapo. Unajipendekeza, jipendekeze kwa Mungu. Ulitegemea jioni itakuwepo hiyo? Eti nani alitegemea atakutana nalo jioni la hivyo? Hey, Mungu kakubananisha hapa, nataka upone hapo. Soma hapo Amos. Amos 3:7-8. Soma hapo.
Tasoma. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Alafu
Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Tangazeni habari katika.
Ile nasema watu wawili. Nafikiri iko juu pale. 3:3.
Tasoma. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Alafu nini kingine?
Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo?
Pasipo mawindo? Aya lingine
Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu?
hajapata kitu. Aya, alafu
Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegwa tanzi?
naswa pasipo kutegwa. Alafu
Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote? Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope?
ishia hapo hapo. Peter, umeiona hiyo? Na ningependa nikimaliza uniulize swali. Sitaki uende huko na akili zako. Sisi sasa tutafanyaje? Sio utafanyaje, asema Bwana wa majeshi. Unamfuata yeye au unamfuata nani? Haleluya. Haleluya. Nani aliwahi kumwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wake kwamba Bwana mimi nafanya biashara na Kayoza au nafanya biashara na mpagani? Nani aliwahi kumwambia? Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Hemaya, wewe umefanya biashara na Balikununu. Hutaki kumwambia mchungaji bwana mimi nafanya biashara na Balikununu ili akusaidie. Unaenda kichwa kichwa. Ukishaumia ndio mchungaji ilikuwa 1 2 3. Muwe wazi, muwe mnasema. Na niliwaambia juzi, haleluya, nyewe wazee wa kanisa juzi, hata mnapofundisha watu kabla ya kutoka nje na kufanya mambo mengine, mshirikishe mtumishi wa Mungu, atakusaidia. Sitakuomba hela, ila nitakupa mawazo. Mawazo yangu ni mazuri mno ya kukusaidia kwamba hiki unachokifanya ni kibaya.
Shida hamtaki. Hakuna mtoto anayeenda shule ameambiwa alete madaftari au anunue kalamu akanyamaza. Lazima amwambie mzazi wake, mwalimu ametutuma kalamu na daftari. Mkiwa wazi mtafunguliwa katika mambo yenu hata yaliyofungwa. Lakini watu ngoja niende kichwa kichwa tu mimi. Mimi hata nikiijua miradi yako hata 700 siwezi kuomba hata 100. Pitisheni vitu vyenu kwenye utakatifu. Hata kama unaondoka duniani utafanya nini? Utaukuta utukufu wa Mungu kwako kule unakoelekea. Mungu hakuwa mjinga, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwa kuwa mimi Mungu wao ni nini? Ni mtakatifu, na wao wawe watakatifu. Uitungo breki. Tuendelee, mtaniuliza maswali kama utakuwa nalo kule mwishoni. La nne ni utazijua siri za Mungu. Mwanzo 18:17, utazijua siri za Mungu. Na uelewe siri za Mungu ziko kwa wamchao. Haya, soma Ibrahimu.
Soma Mwanzo 18 mstari wa 17. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake.
Mwanzo. Ni Mwanzo hiyo. Mimi sijasoma huko lakini we.
18:17 Biblia inasema Bwana akanena Tasoma Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Akamwambia Ibrahimu.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Endelee.
Umemaliza. Bwana anasema je, nimfiche nani? Jambo? Alikuwa anafanya jambo gani? Sasa anakwenda Sodoma kule na alikuwepo ndugu yake Lutu. Je, nimfiche? Si unaona wanatembea na wale malaika, kama je kukiwepo ndugu zangu 20 kwa ajili yao utaangamiza? Sitaangamiza kwa ajili ya hao. Mungu akumficha Ibrahim kwa sababu alikuwa rafiki wake. Alafu mnakumbuka alimwambia jambo moja, kwenda kumtoa Isaka. Haleluya. Wangapi wanamfahamu Isaka? Mtoto wangapi kuzaliwa kwa Ibrahim? Mtoto wa ahadi ni nani? Mtoto wa mtumwa? Hapo mnajua. Bwana Yesu atusaidie. Ibrahim alikuwa hivi na Mungu. Na wewe ukifanya urafiki na Mungu hawezi kukuficha. Atakwambia kila jambo, hata kama kuna maadui, hata kama kuna kitu gani watakuvizia, lazima akwambie. Hata kama kuna kitu cha hatari kule mbele, ukiwa rafiki na Mungu lazima amwambie. Hana rafiki mwingine wa kumwambia tofauti na wewe. Lazima akwambie. Anasema sitafanya jambo lolote bila kumjulisha mtumishi wangu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu wanapokugusa maadui wewe ni kama wamemgusa Mungu katika mboni ya jicho lake. Haya tukiyaishi, tukayatendea kazi, tukaacha mambo yetu ya ajabu ajabu, utamuona Mungu analibadilisha kanisa mara moja, na watu hawa wananawiri kimwili na kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Lingine, utazijua Mungu atakubariki uingiapo na utokapo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 3 mpaka wa 8, mtakwenda msome nyumbani, soma ule mstari wa 3 tu na wa 4. Mungu atakubariki kabisa. Soma
28 mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na
Ishia hapo. Amesema utabarikiwa Mjini na wapi? Ila anaanza kubariki mjini. Ndio maana unaona watu wengi wanakimbilia mjini. Mungu alianza kubariki mjini, alafu baadaye akabariki shambani, si ndio? Halo? Umeyaona hayo? Mungu atakubariki hata uzao wako. Kuna wengine hawaufurahii uzao wao. Haleluya. Saa nyingine unatamani, hivi nani aliyenidanganya mimi? Hivi nani huyu aliyenifanya mimi kuwa hivi? Si mnawazaga huko eti? Hamwazagi? Hivi nani aliniambia li mwanaume linioe hili? Ningejua. Sio ungejua lini umeshaolewa. Usiendelee kusema ninge, endelee kwamba Bwana Mungu nibariki tu na hili li jamaa tu. Ningejua nisingeolewa. Munakaa kwenye maneno, ningejua nisingekawa kamama. Kaoe ushazaa nako kana wajukuu utakafanyaje? Kanako hivyo hivyo ataka noro kabize kagushu jaga nako tu. Unakuta mtu analia, ningejua asingenioa huyu. Kuna mtu anapenda kuolewa na maskini hapa? Subutu nidanganye eti mimi yani maskini ndiye nataka anioe. Wacha wewe, hayo ni mapambio tu. Watu wanataka waolewe na watu waliofanikiwa, ila Mungu hana mjia hizo kwamba mpaka uolewe na mtu aliyefanikiwa. Unaweza ukaolewa na kigutu, unaweza ukaolewa na mlaganja, ukaolewa na mlevi 100%. Unakuja kanisani alafu nalikuta lishale waliko nyumbani. Ewe mama, baba. Tokeni na pombe zenu hizo. Kama hutaki nenda nyumbani, nitakwambia. Mvumilie, mvumilivu ula nini? Unakata mgomba siku hiyo unaubundika unaiva. Unavumilia, utakuwa unakwenda unaushika, unaubinya. Umebakiza siku mbili. Unakwenda ile siku mbili zimeisha, unakwenda unakuta bado labda kesho. Unaenda kesho unasema bado kidogo. Hilo mpaka likiiva ndio unakwenda kuchukua, unaanza kutondola yale manani unakula. Wangapi wangetamani kuachika? Umeona eh? Hayupo, ni maneno huko tu mitaani. Hakuna anayependa kuachika. Hata mume wako angekuwa na macho yameangalia hivi, mnaita macho kunini yale? Anatembea hivi. Huwezi tamani kuachika. Bwana Yesu atusaidie. Tujizatiti katika uvumilivu na siri za Mungu. Tujizatiti katika kumjua Mungu ni nani na shetani ni nani. Tuko pamoja wapendwa? Naenda lingine. Mungu atakuheshimu. Wangapi wanaheshimiwa na Mungu hapa? Nyosha mkono. Anaheshimiwa na Mungu. Ni Mungu ananiheshimu. Maana Biblia inasema mtu akimtumikia Mungu atamheshimu. Sasa kama wewe hujui Mungu anakuheshimu, bado hujamjua Mungu. Bado hujamtumikia Mungu. Yohana 12:26. Twende haraka nasoma hiyo. Na hapo kuna send off, kuna harusi, tuendelee na sisi.
12 mstari wa 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Umeona eh? Maneno ya Bishop Ruta hayo eti. Yaani Mungu atakuheshimu ukimtumikia. Mtumikieni Mungu. Acha mapambio, acha maneno ya mitaani, acha haya maneno mengine. Wewe ulishachaguliwa na Mungu, kazi yako ni kumtumikia Mungu.
Haya mambo mengine tunafanya. Haleluya. Hivi watu wa kiroho huwa wanabadilikaje kuwa watu wa mwilini? Ni pale mnapoanza kujadili mambo ya Mungu ambayo pengine hayawahusu. Sema amen. Unaanza kujadili vitu ambavyo havikuhusu. Utaharibu na wengine. Shina la uchungu linachipuka na wengine wanaharibiwa kwa ajili ya shina hilo. Na muelewe, shetani alipotupwa kutoka kule juu hakuja peke yake. Ukilielewa hilo wala hakusumbui. Alikuja na ajenti wake na malaika zake, ndio nao wasumbueni. Maana mtu aliye wa Mungu hawezi kufanya vurugu. Mtu aliye wa Mungu hawezi kukataa kufanya yaliyo ya Mungu. Ukiona mtu ameokoka anakataa kufanya yaliyo ya Mungu, is agent. Maana hataki kumtumikia Mungu, lakini ya shetani ndiye anayeyataka. Na ndio maana ukasema kwamba yale majamaa yanasema tuwatendeje ndugu zetu? Aliwaambiaje? Tubuni mrejee. Tubuni alafu mpate ondoleo la nini? Na agizo hili sio lenu tu, mpaka watoto wenu. Mkishayapata hayo, mubatizwe kwa jina la Yesu, alafu mpate ondoleo la dhambi, alafu mpokee Roho Mtakatifu ambaye kazi zake zinajulikana. Hasa wewe ulisharudi mwilini, Roho Mtakatifu akuongoza huna. Huwezi kuacha kumtukana mchungaji. Huwezi. Utamtukana, utamsema, utamsengenya. Huwezi kuacha, kwa sababu ile roho ya uzima ndani ilishaondoka. Ishaondoka. Haleluya. Anasema inampendeza Mungu wakikaa kwa umoja na kwa pamoja. Watu wanakuwa na umoja, wanatengeneza mambo ya Mungu kwa umoja, alafu wanasonga mbele. Wale watu waliookoka wa zamani, wale wa kanisa la kwanza, hakuna mtu aliyesema hiki changu. Wote walikuwa na vitu vyote shirika. Leo kuna shirika? Mara ipo shirika. Kwa sababu gani? Shetani amewavuruga watu. Walikuwa na upendo umeondoka, na wao kujua kwamba kwa nini upendo wa kwanza umeondoka. Watabaki kutafutana sababu, watabaki kutafutana makosa. Ukitafuta makosa ya mtu utayapata, ila utayaona ya kwako. Kwa sababu mtu kama hajakwambia makosa yake utayajuaje? Hapa unaweza ukawa mtaalamu wa kutafuta makosa ya wengine, lakini yako yatafuti. Uyatafuti. Unayo. Haleluya. Unayo, lakini uyatafuti. Unatafuta ya wengine. Fulani, hey, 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 fulani, hey, hey. Mimi kuleta habari. Watu wa Mungu wakikaa kwa pamoja, wakasaidiana, wakaombeana, wakatiana moyo, wakaifanya kazi ya Bwana walioelekezwa, hawa watu Bwana ataweka tiki, na hakuna atakaye kuambia kwenda mbinguni. Kwa matendo yao mtawatambua. Hatutambulii kwa kuimba, kwa kuhubiri, matendo. Basi zaidi ya hapo hakuna. Hivi juzi si niliwaambia kwamba usipomjua Mungu hata kumuomba unahangaika. Unaombaje kitu usichokijua? Ayubu alisema mimi kitu nilicho nacho namjua Mungu sana. Na akawaambia watu mjueni Mungu sana, ndipo amani itakapowaijia na ndipo baraka zote za Mungu mkishamjua mtazipokea. Nataka kuambia utakapoangushwa kuna kufanya nini? Kuinuliwa. Watakapokuangusha kuna kuinuliwa. Kuna wengine utendi dhambi, ulikuwa utendi dhambi, lakini wamekuangusha watu, rafiki zako, nani wako. Ukanisikia mtu akakwambia nimemsikia mchungaji anakusema vibaya, hutanisema vizuri ingawa hujahakiki.
Utaanza kunisema vibaya mimi, mchungaji wangu ananisema hivyo mimi vibaya, lakini bila kuchunguza. Yapimeni mambo ya Mungu, muyaangalie. Yule anayekuletea jambo umpime kiroho chake kiko namna gani, mtaishi kwa vizuri. Zamani mimi nilikuwa naona, kwa mfano, si mnakumbuka mama mmoja anakwenda kujifungua hospitali, labda ni wakati wa mchana, wamama wanaongozana wote. Unaweza kukaa unasema rafiki yako, lakini akienda leba huna habari. Alishajifungua lakini rafiki yako. Maisha yetu hayako hivyo. Tusiangalie vile vinavyoonekana, tujaribu kuangalia hata visivyoonekana. Na visivyoonekana ni vizuri kwa sababu watu hawavioni. Vinavyoonekana hapa tunaona hiyo ni kiti, hiyo vitu visivyoonekana viko ndani ya maisha ya watu. Tunamtumikia Mungu kwa kunungunika, tunamtumikia Mungu kwa kulalamika. Tusimtumikie Mungu kwa kunungunika wala kulalamika. Tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu, kwa kupenda, kwa sababu ni Mungu anayetujua, ni Mungu ambaye tunamtumikia, anajua tunahitaji nini. Hata msipoitikia, nawapa hiyo message send. Mpaka pale wakuguse moyo wako ndio unasema amen. Hata likija limkuki tu, sema amen, ndiko kupona kwako. Bwana Yesu atusaidie. Haya, alafu anasema Mungu atakulipa ujira mara 100. Hapa ndio penyewe. Mathayo 19:27 mpaka 29. Mungu atakulipa ujira mara 100.
Tasoma Mathayo 19 mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Atapokea mara
100
na kurithi nini?
Uzima wa milele.
Wanauliza, tunakufuata tutapata nini? Mimi natoa pesa yangu napata nini? Mimi natoa si nini nini napata nini? Sio mnajiuliza maswali haya. Na nikwambie mpendwa, usipoangalia unaweza ukatoa sadaka ikakuuma, umejichimbia shimo. Ukishampa Mungu unaweka tiki kwamba tayari nimemaliza kumbariki Mungu wangu, lakini amekuahidi kwamba hivi ninavyovitoa hivi ni vichache, kule utakwenda kuketi na utapata ujira na ufalme. Mara ngapi? Mara 10? Mara 100. Kuna watu wengine unaweza ukamtumikia Mungu kwa ujanja. Si mnanisikiliza? Unamtumikia Mungu kwa nini? Hivi hebu nikuulize, humu mfukoni mwangu unajua nina shilingi ngapi? Anayejua si mimi na Mungu. Sasa nikikudanganya na 5,000 wakati nina laki, nani atakuwa anadanganya mwingine? Kwani mimi nitakuwa nimekudanganya? Nitakuwa nimejidanganya mimi, kwa sababu unajua nimesema nina 5,000 wakati nina 100,000 mfukoni. Na Mungu anajua kabisa nina 100,000, lakini anakuambia nina 5,000. Haleluya. Haya mambo muyaelewe. Ukishamjua Mungu wala uhangaiki. Ukishamjua Mungu hakuna atakaye kuambia fanya 1 2 3. Shida mmechanganya mambo haya ya kiroho na ya kimungu. Ya kimungu ni ya Mungu tu, ya mwili ni ya mwili tu, ya kiroho ni ya kiroho tu. Hivi leo hapa Mungu akiamua iwe giza utaizuia? Akaamua iwe gharika utaizuia? Utaenda nyumbani watakwambia watu kule Mandu watu walikuwa kanisani wamefia humo humo, imekuja kimbunga Umekuja upepo, yamekuja mafuriko, watu 20 wamekufa. Tunasubiri baadaye wakishaokolewa watambuliwe na ndugu. Utafanyaje? Utafanyaje wewe unayeona mimi, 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 mimi? Tuache, tumtumikie Mungu kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa mikono yetu. Tusiache haya yanapita. Najua uko katika wakati mgumu. Nilikwambia tengeneza mazingira ya kuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Unaye mazingira mazito. Tena nilikwambia wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, kulipa lile deni. Wewe ni mwanamke na ni mwanaume wewe. Si umelilipa lile deni? Mimi sijui kama una deni, mimi nasema hata kama lipo utalilipa. Bwana atakusimamia wala utafilisiwa. Ila nimesema ili utembee na Mungu, tafuta kazi ya kufanya. Usikae. Tafuta kazi ya kufanya. Wangapi wanajua kushona kofia hapa? Hizi kofia za kufuma tu hizi. Wangapi wanajua kufuma kofia? Kama bangi. Mimi najua, njoo niwafundishe. Niliuliza wangapi walikuwa hapo Jumatano? Si nilikuwa nauliza watu hapa. Nikamuuliza nani yule Kije? Nani amekufuata ili umfundishe biashara? Akasema sijawahi kuona. Na nani mwingine nilimuuliza kama nakumbuka? Yule Masaru Mihayo. Nani aliwahi kukufuata wewe kwamba umfundishe jinsi ya kuparua ngozi zile na makongoro? Nani? Sasa sijawahi kuona mchungaji. Lakini wewe ni wa kwanza kuwa na majungu. Fuateni watu wawafundishe. Usiropoke. Sema amen. Usiropoke. Nenda kwa mtu akufundishe uyaishi maisha ya utakatifu na huku unafanya kazi. Niliwaambia mtu wa kwanza kushukuru kabla ya wewe ni Yesu. Alishukuru. Yeye akautwaa mkate, akaumega, akashukuru kabla hajawapa. Wewe shukrani yako ni ipi? Na nikwambie leo ujue katika maisha ya watu waliookoka wanasongwa sana na mambo kuliko watu ambao hawajaokoka. Ukilijua hilo, unatafuta kanuni za kimungu, njia za kimungu kuyamaliza wewe mwenyewe. Ukiwa na shida ukawaeleza watu, hawatazitatua shida zako. Mwenye kutatua shida zako ni Mungu. Mueleze Mungu. Ukimueleza huyu, huyu anamwambia huyo, huyu anamwambia huyo, linaenea. Likishaenea unawachukia watu. Usiwachukie, kama usingelisema wasingesema. Unasema mimi, unasikia mama France, mimi huwa naibaga lakini siwaambie watu. Subutu. Atawaambia tu. Unaweza kusema wewe ni rafiki yako, kumbe ana rafiki zaidi yako. Atawaambia. Kumbe mama yule unamuonaga anavaaga vizuri, kumbe ni mwizi. Tena sio mwizi wa hivi vina mboga ndani ya majumba. Haleluya. Ni aibu kubwa utakuja uweke hadharani. Kuna watu wameokoka, wanashikwa mara kwa mara minadani pale, wanaiba sindiria ya shilingi 2000. Hey. Anajifanya eti yeye kila Ijumaa yuko national kwenye mnada, hana hata 100. 500 500 anakusanya, anaweka hapa. 500 500 anakusanya, anachomeka huku nyuma huku. Sasa wewe umechukua ngapi? Hii nimechukua hii moja 500. Hebu mama geuka huku. Geuka basi. Kumbe ameshazichomeka huku. Unakosa sifa kwa ajili ya blouse za shilingi 500. Unajaribiwa. Niliwahi kuona mtu anaiba mapera ana gorofa. Kajaribiwa kuiba mapera nyumbani kwake ana gorofa. Mtu kama huyo utasema alikuwa amepungukiwa. Kale karo anako akawezi kuondoka pasipo Yesu.
Mapera tu, mtu ana gorofa anaiba pera. Hey, Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Jifanyie urafiki. Achana na mambo mengine, achana na uongo, achana na fitina, achana na kusingizia. Jifanyie urafiki na Mungu wa mbinguni. Usifokefoke kwa watu. Haleluya. Alafu unajua unaishi na watu wanakuzidi akili. Tunaongoza watu wanatuzidi akili. Bila hekima huwezi kuwaongoza watu hao. Huwezi. Watu wana elimu, wana pesa zao, wanakusikiliza. Kwa nini? Wanataka wasikie Mungu wao anasemaje juu ya maisha yao. Sio kwamba wanakuogopa, ile nguvu ya Mungu walio nayo na Mungu kuwaelekeza. Niliwaambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wangapi ni walimu hapa wanajua kufundisha? Sio mwalimu wa shule za misingi, yani mwalimu unaweza kufundisha nyumbani, kumfundisha mtu mpaka usikie. Karama ya walimu ni wachache walionayo. Na ukitaka mtu ajue, usimkaripie. Ukimfundisha mtu ukimkaripia, akili inachanganyikiwa. Hivi hamjui salablanka ya mtu ukimfokea mara tatu imehama. Unamueleza leta kijiko, analeta sufuria. Leta shati, analeta kabati. Hey, hii akili ya kibinadamu. Ukitaka binti wako asurvive, ukataka ndugu yako atokemo, mfundishe kwa utaratibu. Mwanangu, si wewe hapa. Naona vyombo unavyoosha hujui kuosha. Hebu nikufundishe jinsi ya kuosha vyombo. Unamuosha, unamfundisha kwa utaratibu. Ukimfokea hatajua mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu atusaidie. Asante mnaopiga makofi. Usimkaripie. Mfundishe kwa utaratibu tu. Wewe mwanangu Neema, njoo hapa. Mbona sioni unajua kupika ugali wewe? Unamfundisha jinsi ya kupika nini? Mbona hujui kupika wali wewe? Unamfundisha jinsi ya kupika wali. Mbona hujui kuchota maji wewe? Mbona hujui kuna wengine watoto mpaka ameolewa hajui kufua nguo. Amejifunza kwa mume wake, sasa mbona hii nguo chafu? Si ungefua wewe? Ndio majibu ya watu ambao wameshamwacha Mungu. Si ungefua wewe? Hayo sio majibu. Umeulizwa nanasi, jibu nanasi. Siweke mambo mengine. Ufalme wa Mungu hatuendi kwa kutazamana sura, tunaenda ile moyo wa ndani unasemaje, roho ya ndani inasemaje. Hakuna mashindano katika uokovu. Tuna mashindano katika kumtumikia Mungu. Mungu wetu anatutamani sana. Haya, mwingine akasema mimi nimeokoka, siwezi kukaa na mtoto wangu mpagani. Unadanganya. Wewe si ulikuwa mpagani, mbona baba yako alikaa na wewe? Mbona alikaa na wewe akakuvumilia? Mimi huyu mtoto huyu analeta za kuleta mambo ya kipagani, mimi huyu sitaki. Ni hivi mpendwa, kama wewe uliokoka ulipata neema. Uokovu unawashinda watu wenye digrii na wanasoma Biblia. Huyo kuokoka mtoto wako ni neema kubwa, unatakiwa utoe shukrani kwa Mungu kwamba mtoto wangu ameokoka na mshukuru Mungu. Sio kubezabeza. Hakuna mtu anayempa mtu uokovu. Uokovu unatoka wapi? Ingekuwa ni kulisi uokovu, watoto wote wetu wangekuwa safi, wangelisi uokovu kutoka kwa wazazi. Hatulithiani kwa uokovu, ni kumtegemea Mungu atusaidie. Si niliwaambia jamani, muombe Mungu awasaidie muweze kufanikiwa katika mambo yenu. Waombee watoto wako. Nakwambia mimi ubadiliki tu, uje utoke nyumbani, unaacha maagizo, huyu namfukuza. Usimfukuze. Ukimfukuza atakuwa mgeni wa nani na nani atakayemfundisha neno la Mungu? Haleluya. Wewe ukufukuzwa, ulivumiliwa. Hatuna Kristo wa kuwafukuza watu, watoto wetu. Wengine hapa unajihesabia uokovu wakati wewe huna. Ukilipa kanisa mgongo, maneno yanayokutoka ni ajabu sana sana.
Sana. Haleluya. Tujihifadhi maisha yetu. Tujiangalie maisha yetu. Yule anayemdharau ndio utamkuta mbinguni. Jihakiki kwanza mwenyewe, yourself. Kwani mimi nasemaga tumeokoka? Mimi nasema nimeokoka. Ni sio tu. Mimi nakujuaje wewe? Ni. Lakini watu wengi wabishi, oh no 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 no, fanya oh, mimi. Na niliwaambia mkamate sana elimu. Nilimaliza Jumatano hivyo. Nikasema vijana, someni vitabu, someni Biblia. Ukishakuwa na elimu ya Mungu hakuna atakaye kudanganya. Watu wengi wanadanganya kwa sababu hawaijui elimu ya Mungu. Wengi hawayajui maarifa ya Mungu. Alipookoka kaokoka tu akaenda. Sio hivyo. Sio hivyo. Mungu ana formula zake anapomuokoa mtu. Na ndio maana kuna madarasa ya watoto, ya wanaokulia wokovu, ya watu wazima. Tumika kwa Mungu. Kwa mfano sasa hivi nafikiri hivi vitabu vingine hivi tunatakiwa tutafute vile vitabu vya Injili. Nyimbo nyingi hazimo huko. Kuna vitabu vile vinaitwa vitabu vya nini? Vya Injili. Ni vizuri mno. Unasikia Malwa? Mimi sikuwa mjinga. Wakati mzee Kulola anatangaza mkasome, watu walioko kiroho walimuona kwamba huyu hafai. Lakini mimi nikaenda ndani, lazima nisome. Tafute elimu. Nikamtafuta elimu. Sikupenda kukaa. Nimesoma kwa mazingira magumu. Saa nyingine nilikuwa nakwenda na baiskeli chuoni. Namtafuta elimu. Nikishampata elimu nitajua Mungu nitamtumikiaje. Wengi wanapenda kumtumikia Mungu lakini elimu ya kimungu hawana. Ya alishakalila alipookoka, nikajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kumaliza yote. Kuna mengine ambayo natakiwa yamalizwe na wewe kulisoma neno la Mungu. Kuna mtu mmoja, sijui ni rais wa wapi, aliwahi kutoa hotuba mpaka mimi hotuba emani ile hotuba mimi iliniuzi. Anasema ukitaka kumtawala mtu mnyime elimu. Ni nzuri hiyo. Kwa sababu mtu yote asiye na elimu hana maarifa, hawezi kujua. Akiambiwa Yesu ni sanamu anaenda. Ni hivi wapendwa, niliona mtu mwingine, mimi siwezi kusoma mavitabu. Ujui. Biblia haijatafasiriwa kwenye kwamba iliandikwa na nani, kitabu cha Mathayo kiandikwa. Ni hivi, mpende kujifunza. Utayajua maarifa ya Bwana. Utajua jinsi ya kuongoza watu. Wangapi wamesoma leadership hapa? Najua wengine wamesoma leadership. Kule mwenga wangu kule jeshini hakuna junior NCOs course. Hakuna senior NCOs course. Hakuna afisa cadet. Naona kuna afisa cadet ni maafisa. Kwa nini waende wakati ni maafisa? Kwa nini uende junior NCOs course? Wewe ulishapita kule. Shapita. Na mimi nimepita junior NCOs course. Wewe fuatilia hata huko jeshini ambao hawana elimu. Ni wanapika ugali. Wako jikoni. Watu wa Mungu hawaelewi. Tukiwaambia fanya hivi, tafuta elimu, hawataki. Juzi nimekupa kitabu. Hicho kitabu kimeandikwa na Biblia. Wameandika watu wakakaa ili uukulie uokovu wewe. Kuna maziwa yaliyogoshiwa na maziwa yasiyogoshiwa. Na ukikuta mtu yoyote hataki kusoma neno, kufundishwa neno, alishakufa ingawa anaishi. Shakufa ingawa unaishi. Mimi utanidanganya? Anaweza kaja nabii wa uongo akanidanganya mimi. Wewe utakudanganya kwa sababu huna elimu ya Mungu. Hakuna mtu. Hebu nikuulize mama nani? Mama Leti. Yesu alizaliwa mwaka gani? Kwenye Biblia imeandikwa Yesu alizaliwa mwaka gani? Haya, hiyo nikuulize wewe hapa Margaret. Yesu ana miaka mingapi toka amezaliwa? Si Biblia unayo? Unayo Biblia, kasome humo. Hey. Haya, nikuulize. Nikuulize tu. Yesu alifanya alipopotea Ilikuwa tarehe ngapi na mwezi fulani wakati wazazi wako wanamtafuta? Haya, kitabu cha Waebrania kimeandikwa na nani? Na Mungu. Haijulikani aliyekiandika. Humo humo anatajwa nani? Melkizedeki, ambaye hajulikani baba yake ni nani na mama yake ni nani. Usipojua faida ya limau, huwezi ukaila limau, na usipoyajua maandiko matakatifu ya Mungu, huwezi ukamtumikia Mungu, wala huwezi kumjua Mungu anahitaji nini kwako. Na ndiyo maana utoi zaka kwa sababu Mungu mjui, na ndiyo maana utoi mchango kwa sababu Mungu mjui. Ametugeuka tena. Sijawageuka ndio neno. Sijawageuka ndio neno. Nimewambia vijana nyinyi, jamani, mnitafutie nani? Ubao sio mnao. Tunatoa siku moja ambayo sio ya ibada, niwafundishe homiletics haya, mambo ya typology haya, mambo ya vitabu katika Biblia. Haya, niulize hapa nyinyi, mnasoma somamo. Kitabu cha Mathayo kiliandikwa na nani? Mwaka gani? Haya, hapo umejua ni Mathayo mwenyewe. Nikuulize swali. Kati ya Mathayo na Marko ni kitabu gani kilichotangulia? Nikuacha hivyo katafute jibu. Akielezea habari za Yesu kinaelezea habari za mfalme. Luka, huyu Marko anaelezea habari za nani? Mtumishi. Yohana anaeleza mwana wa Mungu. Luka anaeleza mwana wa Adamu. Utayapata wapi hayo? Unasoma tu Mwanzo mpaka Ufunuo, uyaoni. Halo. Tafuteni maarifa. Acheni wehu kwa kusoma. Mimi nasoma Biblia. Biblia haijipanui. Nikiwauliza hao wanasoma soma, ndio maana unaona wanajua. Nikikuuliza hapa kwamba Biblia yetu wakati imetoka, hao watu waliotaka ipotee waliifanyaje? Mpaka wakaichoma moto, mpaka wakaiweka kwenye nini? Kwenye mto ili iende. Ilipotea. Wakina Wycliffe hao haikupotea. Waliichoma kabisa kwamba iende. Lakini yameandikwa kwenye Mwanzo au Ufunuo. Hii Biblia saa nyingine mpendwa unapotea kwa sababu unafikiri Biblia ilishuka kutoka mbinguni Mungu akaileta. Ni kama mimi nilivyo hapa nikaamua kujenga kanisa hapa. Wakitafuta historia ya kanisa lilivyoanza hapa, watatafuta waliokuwepo, mlilianzaje, kiwanja mkanunuaje, mkaleta misingi matofali mkafanya. Na Biblia sio kwamba ameandika Mungu. Wako wakina Mathayo, wako wakina Yohana, wako wakina Luka, wako wakina Matendo ya Mitume ni kitabu alichoandika Luka. Na katika kitabu hiki Biblia unayoiona kuna vitabu humo ndani vya sheria, kuna vitabu vya mashairi, kuna nyaraka za watu, kuna vitabu vya manabii. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana, Jumatatu, Juma ngapi wewe Meriki? Juma ngapi? Nafikiri nimewarusha. Wangapi wameipata? Wale maagent waliokamatwa Uganda. Wangapi wameipata? Simeiona. Imeeleza mambo mengi. Watu wanaosinzia makanisani is agent. Nafikiri wangapi wameisikiliza? Kuna watu hawatoi sadaka sio wao, kuna kitu. Wana mikakati mingapi unajua? 90 ngapi? Na ukifuatia kanisa saba, si ndio lilivyo? Watu baada ya kumsikiliza Mungu wanasinzia kanisani. Kwenye harusi kama hizo hawasinzii kanisani, wanasinzia mpaka wanaota ndoto. Sasa li jamaa limeyaweka wazi. Naomba hebu fuatia vizuri, kwa sababu yule anayeongea kile sio ni Kiganda hajui vizuri. Iweke kwenye Kiswahili kizuri uje uone. Ukiisoma utajigundua wewe. Akija mtu hapa anauliza watu weupe, weupe watasimama. Akitafuta weusi tunasimama. Hale? Ameeleza mambo mengi. Samahani, sio mimi, hata nyie mnaopaka marangi kucha. Ameelezwa mle.
Kuvaa nguo fupi yameelezwa. So mimi bahati nzuri mimi nikilipata hata akinitumia mtu kutoka wapi na warushiaga huko. Wengine watu binafsi, wengine arusha kwenye grupu. Acheni mchezo, msimchezee Mungu. Mungu atubariki. Niwatoe mapema tu au nimalizie faida zote? Wangapi wanasema tumalizie faida? Wasionyosha wanajua tu. Kama ukunyosha wewe unajua unaenda wapi. Sasa ngoja nimalizie. Na waunga mkono kwa sababu walionyosha ni wengi. Hebu tuone wanaotaka tuendelee. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. Msiotaka wapinzani. Wamejifia. Bwana Yesu atusaidie. Tunakuja, anasema utakuwa mrithi katika ufalme wa Mungu. Wagalatia 4:7. Utakuwa mrithi katika ufalme wa Mungu. Wagalatia 4:7. Wewe utakuwa mrithi. Wangapi ni warisi katika ufalme wa Mungu? Wagalatia 4:7 tusomee, kumbe yamebaki manne tu.
Tasoma. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Sio mtumwa tena wewe, bali ni mwana, na kama ni mwana u mrithi. Sasa haya, lingine, Mungu atayabariki maji yako. Kutoka 23:25. Mungu atayabariki maji yako.
Kutoka 23 mstari wa 25, Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yao.
Ishia hapo. Mungu atakuondolea ugonjwa kati yako. Ameshaisoma hiyo namba 10. 23:25 C. Hiyo 10, Mungu atakuondolea ugonjwa kati yako. Namba 11, apata kuwepo na mwenye kuharibu mimba. Kutoka 23:25 D.
Soma 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
12, apata kuwepo na tasa. Kutoka 23:25 E.
23.
25 E.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Haya, la mwisho, Mungu hawezi kukusahau kwa kazi zake zote unazozifanya. Waebrania 6:10. Mungu hawezi kukusahau kwa kazi zako zote unazozifanya. Angalia pale Waebrania 6:10.
Itasoma, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na upendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Amen. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewana na somo hili? Leo ni siku ambayo naruhusu maswali. Wenye maswali.